Kama haujaangalia part 1 mpaka part 7 ya filamu yetu, tafadhali angalia hizo ndio uendelee na filamu hii nzuri sana. Usisahau kusubscribe. Wale wa popcorn, chukua, tulia, twenzetu. Basi Lucy akawa amemfuata kaka yake na kwenda kumlalamikia sana, kwa nini umempiga mpenzi wangu? Baadaye Lucy akakimbia kuondoka kwa hasira, lakini Dwayne akamkimbilia Lucy na kumwambia, hey, tafadhali naomba urudi. Basi Lucy pamoja na Dwayne wakawa wamerudi ndani. Na muda huo baada ya Lucy na Dwayne kurudi, Lucy akaanza kubishana na kaka yake. Lucy akamwambia, bro, marufuku kufanya hivi vitu tena, kunipigia mpenzi wangu, otherwise siku nyingine utapigana na mimi. Lakini Dwayne akamwambia, a, usijali, kaka yako na yeye mwangalie usoni, nilimfanya nini na yeye? Lucy akabadilika tena, akaanza kumfokea Dwayne, kwani umempiga kaka yangu? Nani aliyekuruhusu mpige kaka yangu? Na hapo ndipo Sangyong naye akafurahi kwamba aise, kumbe mdogo wangu ananijali kiasi hicho. Sangyong akasema kwamba yani nimetoka mbali kiasi hicho kuja kumsalimia dada yangu. Dada yangu tena naye analetea matatizo, hata kunipa kikombe cha maji hanipi. Lucy akaona aise, kwa kweli anachokiongea bro ni kweli. Amefika hata sijaongea naye vizuri, amekutana na situation ya mapenzi yangu mimi na Dwayne, akajiona pale mkosaji. Lakini wakiwa pale bwana Dwayne akamuonyesha malavidavi mengi sana Lucy, kitu kilichomfanya kaka yake amind kidogo, kwa sababu imagine rafiki yako anamuonyesha malavidavi mdogo wako, inauma. Na hapo sasa Lucy akaamua kufanya makusudi sasa, kuanza kumlisha Dwayne ili amkorofishe kaka yake kama kawaida yake, maana yeye amekuwa mkorofi sana kwa kaka yake, kila siku yeye ndo anayemchokoza brother yake. Kaka mkubwa akasema, oya, hebu acheni kufanya mambo yenu ya kipuuzi hapa mbele za watu, alafu mimi niko hapa na wala hata mnifikirii. Lakini sasa hawa wapuuzi wakajifanya hata hawamsikii wala hawamuoni. Wakaendelea kufanya upuuzi wao pale pale mbele ya kaka yao bila kujali kwamba yeye ana feel aje. Muda wa kurudi sasa, wakati wanarudi kutoka kupata dina, Sangyang alikaa siti za nyuma, alikuwa amelala, lakini Dwayne pamoja na mpenzi wake walikuwa wamekaa mbele. Lakini wakafika sehemu walivyoona kwamba mshikaji amelala, ikabidi wachumu pale, wakachumiana na bwana Dwayne akasema kwamba I say, nilikuwa nasubiri moment sana, nimejizuia muda mrefu mno kukuchumu. Na walipofika hostel, Lucy akamwamsha kaka yake na kumwambia, bro, mimi nashuka na Dwayne sio dereva wako, wewe usimfanye mpenzi wangu kuwa dereva taxi wako, njoo kae naye mbele huku, na wakati mwingine na wewe uendeshe, asikuendeshe kila dakika. Sangyang alimind sana kwa sababu alimuona dada yake yuko obsessed na mshikaji, yani ile mbaya. Na anavyoondoka Lucy akampa chumla mbalimbali bwana Dwayne, naye Dwayne akamrudishia, kitu kilichomfanya Sangyang aendelee kumind nice, kwa sababu hawa wapuzi wanamkorofisha kila dakika. Wakati wamebaki wawili sasa, Dwayne akamwambia Sangyang kwamba oya, mimi naenda kukushusha nyumbani, lakini mimi narudi ofisini, na kazi naenda kupiga. Lakini Sangyang akamwambia usijali mwanangu, twende wote ofisini kwako. Walipokuwa pale, Sangyang akamwambia oya mwanangu, mwanangu mbona unafanya kazi sana kiasi hicho? Lakini Dwayne akamwambia oya mwanangu, bosi wangu ana matatizo na hayupo ofisini, sasa kazi zake zote amenikabidhi mimi nifanye, na akirudi nadhani kazi zangu zitapungua, mambo yataenda kama kawaida. Angalau bwana Sangyang hapo akasema okay sawa. Lakini Dwayne akamwambia oya, usije ukamwambia Lucy kwa sababu Lucy ataanza kuwa na wasiwasi, si unamjua mdogo wako tena, utakuta naye anakuja hapa kukaa ili afanye kazi na mimi. Na jamaa akamuelewa pale fresh. Siku inayofuata bwana Dwayne akiwa kazini, kuna mshikaji akawa amekuja amemwambia, oya, juzi kati hapa nimemuona demu wako Lucy pamoja na msichana mwingine ambaye yule msichana alikuwa anamletea matatizo, alikuwa anamkorofisha. Na bwana Dwayne akajua kabisa huyu atakuwa ni Jeng, na akaomba kikao na Jeng siku ile, akaonana naye akampiga stop za maana, marufuku kuonana na Lucy na kumkorofisha, na nitakuripoti polisi haraka. Akamwambia kwamba nimekuwa nikikuvumilia kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi ninapenda, niko ndani ya penzi zito, huba limenijaa. Sasa sitokubali hata kidogo kukuacha ukiharibu kitu chochote kwenye mapenzi yangu. Jeng alishangaa sana, alishtushwa na maneno ya mshikaji, kwa sababu mshikaji kwa mara ya kwanza ameongea akiwa very serious na ana hasira mbaya na hajawahi kuongea hivyo. Na hapo ndipo Jeng akarealize kwamba Dwayne hates her very much, yani kwamba mshikaji anamchukia vibaya vibaya. Na siku ile jioni Lucy akiwa kazini kwao, na kulikuwa kuna shida kidogo, kwa sababu walikuwa na project ambayo wanaifanya lakini idea hawana. Wamekaa kwenye kikao pale, basi Lucy akaja akatoa idea yake, na alivyotoa idea yake mabosi wakaipenda vibaya mno, kitu kilichomfanya Shau amind kwa nini huyu mpuuzi anatoa idea yake bila kuniambia. Na kwa bahati mbaya idea yake ya Shau yeye ilikataliwa bwana. Shau akamfuata Lucy na kumwambia, oya, kwa nini umepresent idea bila kuniambia? Lucy akasema naomba unisamehe sana, sikufahamu kama natakiwa kufanya hivyo. Lakini Sheu akaendelea kumwambia kwamba we mpuuzi kweli wewe, kwanza wewe ni mwizi, unaiba boyfriend wa mtu. Lakini hilo jambo lilimuuma sana Lucy, kwa sababu Lucy amekuwa akifanya kazi kwa juhudi sana kwa Kwenye kampuni, lakini amekuwa hapati kabisa kutambuliwa sasa na bosi wake Ushiu. Lucy alivyotoka ofisini siku ile akakutana na Sangyang kaka yake akiwa nje pale anamsubiri, na bro akanambia, oya, mimi naondoka kesho mapema kabisa. Lakini Lucy akamwambia, hapana bro, kwa nini? Akati mimi kesho nimeomba ruhusa ili nikuzungushe hapa mjini uone mji, eh? Na wewe hapa si unajua ni wakuja. Lakini jamaa akamwambia, hapana, usijali dogo, mimi nitakuja siku nyingine. Nikija siku nyingine nitakaa kidogo na uhakika mtanitembeza sana wewe na kijamaa chako, kwa sababu kule nyumbani nina kazi kadhaa za kufanya. Lucy akawa very upset na akaanza kulia non stop kabisa. Sangyang akaanza kujiuliza, tangu lini Lucy akalia kwa sababu mimi naondoka? Lakini akaja akang'amua kwamba udo kuna watu watakuwa wanamnyanyasa hapa kazini huyu. Akamuuliza, kwani kuna shida gani hapo kazini kwako? Lucy hakuweza kuongea. Na akamwambia, kwa nini usiache hiyo kazi kama uko uncomfortable? Na akamwambia kwamba sisi sio kwamba masikini hatuna pesa mdogo wangu. Tunaweza tukakutumia pesa muda wowote unaotaka. Sasa kama wanakusumbua na wewe unaendelea kung'ang'ania hapo kwa nini? Lakini muda huo huo wakati wanaendelea na mazungumzo, Bwana Dwayne naye akawa amefika. Na alivyomuona mpenzi wake analia akamind, akajua Sangyan kuna kitu amemwambia ambacho kimemkera bintie. Akaanza kumind bwana. Lakini Sangyan akasema, oya hapana bwana, mbona hivyo mdogo wangu? Huyu ni kwamba anazinguliwa sana, watu wanamnyanyasa kazini kwake. Lakini Lucy akamind, kwa nini umemwambia Dwayne? Mimi sikukwambia umwambie. Sangyan akamwambia, mdogo wangu tulia, mimi nakuacha wewe na boyfriend wako na ninajua boyfriend wako atakusaidia. Sasa haya mambo madogo madogo haya inatakiwa ufurahie tu. Be happy Lucy. Na hapo Sangyan akawaaga na kusepa bwana, akawaacha wawili waendelee na mambo yao. Lakini muda huo kwa sababu bwana Dwayne naye alikuwa amemind, akasema ngoja niingie ofisini kwenu nikaongee na bosi wako. Lucy akamzuia, usiende bosi. Jioni sasa wakiwa wanatembea Lucy pamoja na mpenzi wake, bwana Dwayne akamwambia kwamba nimeonana na Jong na nilimpigia Jeng ili nimwambie asije akakugusa wala kuja karibu na wewe tena. Lakini pia bwana Dwayne akawa amemind Lucy, kwa nini ulinificha kwamba Jeng alikufuata na akakuzingua? Kwa nini hukuniambia ukweli? Lakini Lucy akamwambia kwamba sitoficha chochote kwako tena mpenzi wangu. Bwana Dwayne akafurahia pale nini na akamchumu kwenye kichwa. Lakini naye Dwayne akasema na wewe sitokuficha chochote. Siku inayofuata bwana Dwayne akamuonyesha Lucy apartment ambayo ana plani kuinunua baadaye ili ampe Lucy maisha mazuri. Na Lucy alifurahia sana kuona bwana Dwayne anajali sana kuhusu yeye na maisha yao ya baadaye. Lakini jioni ile sasa Lucy akiwa yuko hostel peke yake na marafiki zake walikuwa wamesharudi majumbani kwao, na kwa bahati mbaya AC iliacha kufanya kazi, kulikuwa kuna joto la kufa mtu, ikabidi wapigie simu management ya hostel, na management wakasema kwamba hatuwezi tukarekebisha AC sasa hivi, tutakuja kurekebisha baada ya holidays, yani baada ya kufungua kwa chuo. Lucy akiwa anaendelea kulalamika pale, bwana Dwayne akampigia simu. Lakini Lucy akaanza kulalamika kwamba bwana joto sijui nini, AC haifanyi kazi. Bwana Dwayne akamwambia, hey, hey baby, tulia, pack kila kitu chako, beba mabegi yako yote, mimi nakuja kukuchukua, utarudi hostel marafiki zako wakirudi, yani ambapo mnakaribia kufungua chuo. Mwanzo Lucy alihesitate kidogo, unajua hata ungekuwa wewe lazima uwe hesitant, lakini ikabidi akubali tu bwana, si unajua tena mpenzi. Na alipofika nyumbani kwa mshikaji alikuwa anaona aibu sana, kwa sababu mshikaji alikuwa amevaa night dress, unajua zile nguo za kuvaa usiku. Sasa hilo jambo lilimfanya binti yetu Lucy aone aibu sana kumwangalia mshikaji, lakini Dwayne aligundua kwamba dogo kuna kitu hapo. Akamwambia unafanya nini? Lakini Lucy akamwambia nina kazi ya kufanya. Lakini hapo Dwayne akamwambia wewe sikia, nataka uje uangalie game mpya ambayo nina designer. Akamchukua akamkalisha kwenye mapaja yake bwana, akaanza kumuonyesha. Lucy hata aliangalia basi, alikuwa very distracted. Lakini bwana Dwayne akamwambia hey baby, hebu focus na game, acha kuniangalia mimi sana. Akati amemaliza, nywele ya Lucy ikang'ang'ania kwenye kifungo cha nguo ya Dwayne. Sasa Lucy akaomba kwamba afungue kifungo kimoja ili aweze kutoa nywele zake. Akaanza kufungua pale, na baada ya kufungua pale bwana Dwayne akashindwa kuvumilia bwana. Akapeleka domo pale na kuanza kumchuma. Oya, Lucy naye akazama pale, wakachumu pale vibaya mno bro, mpaka mambo yakabadilika pale. Atmosphere ikachange, wakataka waingie deep zaidi ndani, lakini Lucy ikabidi azuie ile hali kwa sababu maji alimzidi unga. Akamwambia hey, natakiwa nikafanye kazi babe. Ndio ikawa pona pona yake ya kuliwa akiwa mbichi mbichi. Akaenda mpaka chumbani kwake sasa na akajilaza akifikiria, kwa nini nimeacha ili lipite? Kwa nini nisingemtunuku huyu mwamba leo? Ilipofika asubuhi, bwana Dwayne anaamka anamkuta Lucy hayupo, ameshaenda zake job. Lakini mrembo ametengeneza breakfast ya maana, amemwachia baby. Na jamaa alivyorudi jioni anakuta pia Lucy amelala fofofo, amechoka, amesharudi lakini amelala. Siku zikapita kidogo, Lucy internship yake, yani pale alipokuwa anafanya kazi, ikawa imeisha. Na siku hiyo akaamua kuwapa zawadi watu wote pale ofisini kwa ajili ya kusherehekea kuondoka kwake. Lakini pia Lucy alikuwa mwanamke mzuri sana. Akaenda kwa bosi wake Shiwu Naye akampa zawadi na Shiwu akaipokea kwa moyo mzuri kabisa, sio kama siku zote anavyokuwa mkorofi. Lakini Lucy pia akamwambia asante sana kwa kila kitu, na kila kitu ulichonifanyia kilinifanya niongeze juhudi sana kwenye kufanya kazi. Kwa mara ya kwanza Shiwu alirespond vizuri. Lakini kwa muda huo sasa Lucy akabidi kuongea ukweli pia, kumconfront nani? Shiwu akamwambia najua wewe ni rafiki yake na Jane na ulikuwa una hasira sana kuhusu, kwa sababu rafiki yako pia alinichukia. Na akamwambia kwamba mimi sijamuibia boyfriend, lakini rafiki yako alikuwa very crazy for chasing someone ambaye hampendi. Yani alikuwa anamfuatilia mtu ambaye hana mpango naye. Na akamwambia Jane kwamba tafadhali naomba umsaidie rafiki yako, asaidiwe, ana mental problems. Lakini Shiwu alimsikiliza Lucy na kung'amua hayo yote aliyokuwa anazungumza Lucy. Alielewa kila kitu kichwani mwake. Lakini tunaona upande wa pili Dwayne pamoja na timu yake wamesha release ile game, wameiachia na wamekaa wanaangalia ni watu wangapi watadownload siku ya kwanza. Lakini kwa surprise, siku ya kwanza game ilikuwa super hit yani, Watu kibao walidownload. Yani timu nzima ilianza kushangilia, ilifurahi sana. Walimshukuru sana Dwayne, na director wa kampuni akamwambia Dwayne kwamba ninakupromote kwenye nafasi ya juu zaidi kwa sababu wewe umekuwa ukifanya kazi kwa nguvu mno. Na kusikia hivyo Dwayne akawa amefurahi sana. Siku inayofuata bwana Lucy alikuwa na huzuni sana kwa sababu yeye na Dwayne walitakiwa kwenda camping, lakini kulikuwa kuna mvua nyingi sana, so hawawezi kwenda camp. Lakini bwana Dwayne akaja na idea kwamba hey babe, kwa nini tusicamp hapa hapa nyumbani? Lucy akakubali bwana. So wakaamua kuanza kuset up tent pale nyumbani bwana, sebureni eti. Wapuuzi hao. Wakaseti tent nini, wakaweka meza nini. Lakini Lucy alivyoenda chini ya meza, Dwayne akamvuta bwana kwa nguvu kumwelekea yeye, na pale wakatengeneza very romantic atmosphere, yani ni noma. Lakini muda huo huo mama yake na Lucy akawa amepiga simu, so inabidi bwana Dwayne ajifiche ili bi mkubwa asije akamuona, na alipiga video call. Lucy akamwambia mama, bwana mimi niko camping na camp. Lakini mama akamwambia hebu tuonyeshe huko nje kukoje. Sasa Lucy ikabidi aanze kumuonyesha mama apartment ndani kwamba mama, kwa sababu ya mvua nyingi tumekempu ndani mimi na rafiki yangu, kwa sababu aliogopa kumuonyesha maza yake, na akamwambia kwamba tumekempu kwenye nyumba ya rafiki yangu, kitu kilichofanya wazazi wake washtuke kwa sababu hawakuelewa. Na hapo Lucy akawa ameona picha zake yeye na Dwayne zimepambwa kwenye meza. Oya, akamwambia Dwayne, hebu zitoe haraka sana hizo picha kwa sababu zingeonekana kwenye ile video. Dwayne akaanza kutambaa bwana kwenda kuzitoa picha, lakini kwa bahati mbaya akamgonga Lucy ambaye akaanguka bwana. Lakini alifanikiwa kuiokoa kamera, ila kwa bahati mbaya akamuonyesha Dwayne. Lakini Sangyan naye alikuwepo pale pale, walikuwa wanamchekesha sana kwa sababu yeye alikuwa anajua kila kitu kinachoendelea. Lakini kwa bahati mbaya wazazi hawakumuona Dwayne, ila kaka yake Sangyan alikuwa mpuuzi sana bwana. Akaanza kucheka pale na kusema kwamba baba, mama, hebu muulizeni Lucy kitu gani kimemgonga mpaka ameanguka. Lucy ikabidi abadilishe topic pale na akakata simu haraka kwa ajili ya kumzuia brother yake ambaye alishaanza kuleta upuuzi. Na baadaye tunaona Lucy akiwa hostel na marafiki zake wote wamerudi, na tunaona Shing akiwa anaenda kumfanyia interview bwana Ming. Lakini hapo Shing anaamua kufunguka kabisa kumwambia bwana Ming kwamba bwana, mimi nakupenda vibaya. Tangia siku ile ambapo ulinisaidia kuokota vitabu vyangu nikajikuta nimekudondokea mbaya. Kitu kinachomfanya bwana Ming awe surprised sana. Lakini akamwambia usinijibu sasa hivi kwa sababu ninajua kwamba utanikataa, lakini tafadhali nakuomba ufikirie kuhusu ombi langu. Alafu Shing akasepa akamwacha mshikaji pale akiwa ameduaa. Sini inayofuata tunamuona Lucy akiwa kwenye gari na kaka yake Sangyan kwa sababu amekuja kuwasalimia wazazi wake huku nyumbani kwao, na wazazi wake walifurahi sana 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 kumuona mtoto wao. Na alivyo spend some time na wazazi wake nini, baadaye akaingia chumbani kwake na kumpigia bwana Dwayne kumwambia kwamba amefika nyumbani salama. Na Dwayne alifurahi sana kuongea na mpenzi wake. Lakini Lucy akiwa kwenye ile simu bwana, kumbe bi mkubwa alishafungua mlango akawa anamsikia Lucy akiongea na mwanaume, na hapo bi mkubwa akawa amejua kwamba oya, kumbe binti yangu ana mchumba bwana. Lakini bi mkubwa alikuwa hajajua kwamba ni Dwayne. Na alivyoondoka pale, alivyoenda chini, akakutana na baba yake na Lucy, yani mumewe huyu mama, na akamuelezea kila kitu kwamba oya, Lucy kuna mtu anatoka naye sasa hivi, kwa sababu hiyo simu anayoongea nayo inaonekana kabisa ana mpenzi. Mshua sura ikabadilika pale, akaanza kuuliza kwamba nataka kujua huyo mwanaume familia yake ikoje na huyo mwanaume anafanya nini, ni mpenzi wa namna gani. Mshua akatoka moja kwa moja na kwenda kuongea na Lucy moja kwa moja bila kusubiri, akamwambia kwamba oya Lucy, nasikia una mpenzi. Lucy akashtuka, imekuwaje tena? Lakini Lucy akaamua kuongea ukweli, hakutaka kabisa kuwadanganya wazazi wake. Lakini baba yake na Lucy alikuwa na maswali mengi kuhusu future ya huyu mwanaume, anamiliki pesa kiasi gani, na kitu cha muhimu zaidi ni familia ya namna gani anayotoka. Je, wana pesa au hawana? Lakini Lucy akasema kuwaambia familia yake sasa hivi kuhusu Dwayne sidhani kama itakuwa ni muda sahihi, kwa sababu anajua kabisa matatizo Ya Dwayne aliyokuwa nayo. Na hapo akainuka na kusepa kuwaacha wazazi wake solemba. Lakini baadaye tunamwona Dwayne ambaye amechukua likizo ya siku kadhaa kutoka kazini na ameamua kwenda kwenye mji wa kina Lucy ili akaongee na wazazi wa Lucy na kuambia kwamba yeye ndiye anayekula binti yao. Lakini siku hiyo jioni bwana, Lucy akana mbembeleza bembeleza pale kaka yake, Mara anamnyoshanyosha vidole nini, kwa sababu amemsikia kaka yake baadaye anaenda kupati na marafiki zake, kwa sababu Lucy aliona yuko bored na yeye. Lakini Sangyan akajua kabisa kwamba huyu dogo anataka kuja na yeye kwa sababu Dwayne atakuwepo kule. Lakini Lucy akasema, aha, ewa, nashukuru umeelewa kila kitu bila mimi kukwambia. Lakini Sangyan akawa anakataa mwanzoni kwa sababu ana plani zake na yeye, lakini hakuweza kumzuia mdogo wake. Baadaye ikabidi tu amkubalie. Na baadaye wakawa wapo kwenye gari nini, wanaenda zao kwenye hiyo party. Wakiwa kwenye gari sasa, Lucy akawa anajilembua lembua vibaya mno. Kitu kinachomfanya brother yake amaini. Ambebu acha ujinga huo wa kujilembalemba bwana. Na hapo sasa mshikaji akawa anakumbuka kwamba oya, kumbe tangia zamani aka kadogo alikuwa anampenda Dwayne kwa sababu kila siku alikuwa anang'ang'ania kaende na mimi ili kakakutane na marafiki zangu pia. Na hapo ndipo Sangyan akaconnect dot na kusema kwamba mdogo wake amekuwa akifanya hayo yote tangia akiwa mdogo ili tu amuone bwana Dwayne. Na hapo hadi Lucy alikuwa anakuja hostel, anawajoin kwenye chakula na marafiki zake na nini. Yaani vitu vingi sana Lucy alikuwa anavifanya ili tu aonane na mshikaji, kwa sababu alijua kabisa mshikaji atakuwepo kwenye hilo eneo lazima. Hadi kwenye harusi za marafiki zao alienda kwa sababu ya hilo. Lakini Sangyan pia akamlalamikia Lucy kwamba ulikuwa unaniboycott tu wewe. Ulikuwa unanitumia siku zote hizo. Lucy akamwambia, hey, achana na mimi. Sasa si ndo kweli huo? Nisipende na mimi. Lakini Sangyan sio kwamba alikasirika sana, ila aliwaza tu kwamba hey, ilikuwaje sister yangu alikuwa na plani hayo yote bila mimi? Naweza nikasema nina dada hapa, kumbe nina mwanajeshi nyumbani. Baadaye wakawa wamefika eneo la tukio kumchukua bwana Dwayne hotelini, ambapo Dwayne naye akaenda kukaa nyuma ili akae na mpenzi wake bwana. Wakamwacha blaza mtu aendeshe gari. Lakini Sangyan akaadjust UV mirror yake ile kioo chake cha ndani kile ili awe anawaangalia wapuuzi wanafanya nini hapo nyuma. Alivyomuona bwana Dwayne akimsogelea sana Lucy na kuanza kumkumbatia, Sangyan akasema, hey, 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 shame on you. Hebu fanya mambo bwana vizuri bwana, acha ujinga ujinga huo bwana. Oya, Dwayne akaanza kuhadisiwa story na kaka yake Lucy kwamba oya, unakumbuka kipindi kidogo alikuwa anakuja hostel? Unakumbuka kidogo kipindi kile anafanya hiki? Lucy aliposikia blaza yake anaanza kuongea hayo maneno, akaanza kumziba mdomo ili asiendelee kuongea hayo maupuuzi. Baadaye wakawa wamefika kwenye ule mgahawa nini, na wanaingia mgahawani kuonana na marafiki zao. Marafiki zao walivyoona kwamba Dwayne amemshika mkono Lucy, wakagundua kabisa kwamba aya, kumbe bwana Dwayne anakula Lucy. Na hapo ndipo walipo realize kwamba huyu ndiye mpenzi ambaye bwana Bongo alimtangaza. Lakini hapo Dwayne naye anaamua kuvunja yai na kuambia, jamani sikilizeni, ninamtambulisha Lucy kama mpenzi wangu kuanzia leo, marafiki zangu wote mumjue. Lakini marafiki zake walishangaa wakasema, Dwayne, kivipi imekuwaje wakati umekuwa ukisema Lucy ni dada yako siku zote? Dwayne akasema, nimekuwa na crush na Lucy kwa muda mrefu sana, lakini nilikuwa naona aibu kuongea hadharani kwa sababu najua msingenielewa. Lakini kila mmoja akamuuliza Sangyan kiumbea umbea, yani eti Sangyan umewapa permission hawa kudate? Sangyan akamwambia ndio. Lakini Sangyan akasema hawa wapuuzi wangeanza kupendana wakati kipindi kile dogo yuko shule ya msingi, ningemuua Dwayne. Na muda huo wale wote marafiki wakaanza kuenjoy pale. Lucy alikunywa pombe vibaya mno, lakini Dwayne alikuwa hanywi pombe kwa sababu alikuwa na allergy na pombe. Na baada ya party kuisha, Dwayne ikabidi awaendeshe na kuenda kupaki karibu na nyumba yao. Lakini walipofika nyumbani kwao, Lucy akamuuliza bwana Dwayne kwamba eti una allergy bebe? Lakini Dwayne akasema ndio. Akasema hebu ngoja ni test. Katika kutest eti anamchumu Lucy bwana. Wakachumiana pale ovyo ovyo mpaka Lucy akaona aibu akaanza kukimbia, yani kukimbilia ndani ya nyumbani kwao. Lucy alivyoingia chumbani kwake bwana, mama yake akaenda na kumwambia kwamba oya, nimekuona wewe na Dwayne, una date na Dwayne. Lucy akaingiwa ganzi hapo. Na mama yake akamwambia kwamba Dwayne familia yake ni wauaji, hata ile familia waliowaulia baba yao hadi leo wanawafuatilia wakina Dwayne. Sasa wewe ukienda kudate na Dwayne unatukosea sana. Lucy alimuelewa sana mama yake kwa sababu mama yake anajali kuhusu maisha yake ya baadaye. Lakini Lucy akamwambia mama, Dwayne ni mwanaume anayenipenda sana na mimi ninampenda sana zaidi ya yote. Mama yake akamwambia unatakiwa ufikirie vizuri kwa sababu kuna gap kubwa la umri kati yenu ninyi, ukiondoa hayo matatizo ya Dwayne yenyewe. Na bi mkubwa pale akaondoka akamwacha Lucy solemba. Siku inayofuata tunaona Lucy akiwa na mawazo sana, na Dwayne akaamua kuja nyumbani kwa kina Lucy. Akamkuta pale Lucy anahuzunika. Dwayne akamshika vimashavu na kumwambia wewe bebe, ni nini kinakusumbua? Lakini hapo pia bwana Dwayne akamwambia kwamba nimepanga kuongea na wazazi wako, niwaambie kila kitu kuhusu sisi. Na baadaye Lucy akamwacha mshikaji, yeye akaenda zake sokoni. So Dwayne akaonana na mama yake Lucy na mama yake Lucy akamwita baba yake. Lakini mshua alivyosikia mambo aliyomwambia Dwayne, akamwambia I'm very happy about you guys, lakini I'm very worried na familia yako Dwayne. Yaani ninatishwa sana na familia yako, na tangu baba yako awe kwenye koma, yani awe ameparalyze. Akamwambia pia kwamba Sipendi kuuliza maswali personal, lakini nataka kuensure mwanangu Lucy ana future nzuri na ana maisha yanayoeleweka baadaye. Sitaki ateseke kabisa kwa sababu mimi nina pesa. Akamwambia kwamba tunataka mtoto wetu aolewe na familia nzuri yenye utajiri, kwa sababu sisi tuna utajiri na tuko very influential na tuna plani maisha mazuri kwa mtoto wetu pia. Lakini Dwayne akamwambia, baba, ninaelewa kila concern zako zote lakini ninakupa maneno yangu ya moyoni kwamba nitafanya lolote kila kiwezekanavyo ili nimfanye mtoto wako awe na furaha. Lakini baadaye akasepa. Lakini Lucy alivyorudi nyumbani jioni, baba yake na mama yake wakakaa mezani kuongea naye kuhusu kila kitu na maneno aliyoambiwa na Dwayne. Wakamwambia kwamba Lucy, tunajua mnapendana, lakini hatutaki wewe na Dwayne muwe pamoja. Tunataka muache mahusiano haya haraka sana. Lucy alikasirika sana na akaamua kusepa kuwaacha wazazi wake. Akaenda chumbani kwake na kumpigia bwana Dwayne na akamwambia, Dwayne, wewe ndiye mwanaume pekee na perfect ninayekupenda kuliko mwanaume mwingine yoyote. Hakuna mwanaume atakuwa zaidi yako wewe kwenye maisha yako. Na akamwambia kwamba ignore kila kitu, achana kila kitu ambacho watu wengine wanazungumza, hata wazazi wangu usiwasikilize. Bwana Dwayne aliact very normal siku ile, lakini akampa excuse Lucy na kumwambia kwamba tafadhali, nina kazi ninayofanya sasa hivi na natakiwa kurudi home haraka sana. Na hapo jamaa akamkatia simu Lucy. Oya, Lucy akachanganyikiwa vibaya mno, akaanza kuhuzunika vibaya na akaamua kubeba begi lake na siku inayofuata kwenda mjini kwa kina Dwayne. Wazazi wake walikuwa na huzuni sana, waliogopeshwa sana na maamuzi ya Lucy, lakini akamwambia kwamba sijali condition gani Dwayne anayo, sijali anapitia maisha gani, mimi ninampenda na nitamsupport kila siku. Lucy akaendelea kuwapashua wazazi wake pale ili wamuelewe na kuambia kwamba sikilizeni, hamtoweza kunizuia kwa lolote. Kama ninyi hamumwamini Dwayne na uwezo wake ambao mimi ninauamini sana, basi niaminini hata mimi mwanenu, kwa sababu mimi ninaamini kila kitu ambacho kitakuwa kwenye maisha yangu kitakuwa ni kizuri. Sasa kama hamwezi kuniamini hata mimi, sijui niwaamini vipi ninyi. Na haya ni maamuzi yangu mimi, na mimi ni mtu mzima sasa hivi, itabidi nifanye maamuzi yangu mwenyewe bila kuingiliwa na mtu yoyote. Na hilo liliwafanya wazazi wake wakose maneno ya kuzungumza. Akaondoka na kwenda moja kwa moja hadi airport. Akapanda ndege na kushuka jini kwa kina Dwayne. Akampigia Dwayne alipofika airport. Lakini Dwayne akamuuliza, kwa nini umekuja huku tena sasa hivi wakati umeenda likizo nyumbani kwenu? Nisubiri basi nakuja kukuchukua. Na akiwa amekaa pale anasubiri, akaanza kukumbuka kipindi kile alivyokuja wakati mtoto mtoto kuja kuonana na Dwayne. Na Dwayne alipofika airport, Lucy akatoa vikaratasi viwili na kumkabidhi Dwayne. Kikaratasi kimoja kilionekana kwamba Lucy alikiandika wakati mdogo sana kwamba ninampenda sana Dwayne na Dwayne ni rafiki yake na kaka yangu. Na kikaratasi cha pili kiliandika kwamba nitatengeneza pesa nyingi sana nikiwa mkubwa ili niweze kumsaidia maisha ya Dwayne. Na Dwayne alishtushwa sana na maneno ya Lucy yaliyokuwa yameandikwa kwenye vile vikaratasi. Na hapo Lucy akafunguka kumwambia kwamba Dwayne, nimekuwa nikikupenda tangia nikiwa mtoto mdogo kabisa, na ninajua penzi hili nimelizuia moyoni mwangu kwa muda mrefu na siwezi kukubali mtu yoyote akalichukua kirahisi. Na ninaelewa kabisa kwamba umewasikiliza wazazi wangu waliokuambia, na ninakuhakikishia siwezi kuishi bila wewe. Na hapo Lucy akaanza kulia vibaya mno. Bwana Dwayne akamfuta machozi na kumwambia kwamba baby, sikiliza, haijalishi ni nini kimetokea na no matter nani anaongea nini, sitokuja kukuacha kamwe. Na Dwayne alipofika nyumbani bwana, akaanza kufikiria na kukumbuka Lucy alivyokuja kipindi kile akiwa mdogo, na pia kipindi kile alikuwa analia kama alivyolia leo, na akasema kwamba kuanzia sasa sitotaka kumpa maumivu tena Lucy, nitampa pendo tu la kwenda. Na Lucy alivyomsogelea Dwayne, Dwayne akamwambia baby, sitokufanya ulie tena, nitakupa penzi maisha yote. Na akamwambia Lucy kwamba wewe ndiye maisha yangu. Oya, Lucy akatoa mdomo wake pale na kwenda kumchumu jamaa very passionate. Siku kadhaa baadaye bwana Dwayne akaenda kwenye kampuni yake na kuonana na director wake na kumwambia, bwana bosi, tafadhali mimi nataka kuacha kazi kwa sababu ninahamia mji ambao wazazi wake na Lucy wanaishi, kwa sababu nataka kwenda huko nitengeneze kampuni kule na nifanye biashara kubwa ili niwaimpress wazazi wake na Lucy, na ninataka wa approve kabisa mahusiano yetu mimi na mtoto wao. Sasa siwezi kuacha tu hivi hivi kirahisi rahisi, lazima niende nikafanyie kazi zangu huko huko, na pia nataka kusave maisha ya Lucy kwa sababu familia ya Jeng imekuwa ikimtesa sana mpenzi wangu. Director alielewa bwana, na akamwambia Dwayne, ninakuelewa sana na mimi nitakusaidia kwa namna yoyote nitakayoweza ili tu mambo yako yaende sawa. Basi bosi wake kama amemuelewa pale, na bwana Dwayne akatoka. Ile anatoka tu akapigiwa simu kutoka hospitalini. Alivyokimbia hospitalini, wakamwambia hali ya baba yake ni mbaya sana na sijui kama ataweza kuishi zaidi kwa sababu alikuwa ameshafikia hali ya mwisho sana. Na hii ndio ilikuwa mara yake ya mwisho Kuongea na baba yake Dwayne. Akaenda akakaa kitandani na kuanza kuongea na baba yake, na alikuwa very emotional. Akaanza kuongea pale kuondoa ya moyoni. Akamwambia baba, ungeamua kukubali kwamba ulifanya lile tukio na ilikuwa ni bahati mbaya. Imagine umeamua kujitesa miaka yote na umemfanya mkeo, yani mama yangu afariki kwa sababu ya kitu ulichokifanya. Lakini ungekuwa umeenda jela sasa hivi ungekuwa umetoka tayari baba, na mama yangu asingekuwa amefariki by now. Maana yake ningekuwa na wewe pamoja na mama, na nina uhakika usingefariki mpaka leo ungekuwepo hai na afya yako tena. Lakini pia kwa sababu ya pesa, ugumu wa maisha tuliokuwa nao baada ya wewe kujirusha, mama ilibidi akufiche kwa sababu tulikuwa hatuna hela yoyote ya kukutibia, na tumekuja kukuleta kuanza matibabu akati ishakuwa too late, na tumekuwa na madeni mengi sana baada ya hapo, kwa sababu ilibidi tuazime pesa nyingi ili tuweze kukutibia baba. Lakini baba, ninakwambia leo, naomba ujue kwamba nimelipa madeni yote tuliokuwa tunadaiwa. Na akamwambia baba, mimi sinywi pombe pia, na reason kubwa ya mimi kutokunywa pombe ni kwa sababu ya kile kilichotokea kwako, na mimi sitaki hilo linitokee mimi tena. Na Dwayne akasema kwamba sitaki kufanya makosa ambayo umefanya wewe. Oya, muda huo huo bwana, vidole vya baba yake Dwayne vikaanza kumove. Dwayne akashtuka bwana, na akapata matumaini pale, yamkini baba yake ataamka tena. Lakini muda huo mashine ikaanza kubipu bwana, ikabipu na ikakata moto bwana, na hapo ilionyesha kwamba baba yake amefariki. Na tunaona mzee alifariki baada ya kusikia kwamba mtoto wake amemsamehe. Dwayne alivyosema baba nimekusamehe, mzee naye ndiye akakata roho. Tunamuona Dwayne akiwa anatoka hospitalini huku akilia sana. Akamkuta Lucy akiwa anamsubiri pale nje. Lucy akamkumbatia bwana na akamwambia kwamba nilitegemea siku moja baba yangu angeamka kutoka kwenye hiyo koma, lakini hajawahi. Na baada ya siku kadhaa kupita, Lucy pamoja na Dwayne wakaenda kwenye kaburi la mama yake na bwana Dwayne. Na Dwayne akamtambulisha Lucy kwa mama yake na kumwambia mama, Lucy ndiye mwanamke ambaye nitamuoa. Lucy naye akamwambia mama yake Dwayne pale pia kwamba nitamjali Dwayne no matter what, hakuna kitakachonizuia. Lakini Dwayne pia akamwambia mama yake kwamba baba yangu pia amefariki, nimebaki mimi tu na Lucy wangu, lakini najua huko chini na ninyi mtakutana, ninawatakia maisha mazuri huko mnapokutana ninyi. Baadaye akaanza kulia tena, Lucy akamkumbatia pale. Baada ya siku kadhaa sasa, bwana Dwayne akamwambia Lucy kwamba babe, ninahama, ninaondoka mji huu, ninaenda mji wenu kwa wazazi wako, naenda kuanzisha kampuni yangu. Lakini Lucy akamwambia vipi, kwani uende kule? Kwani huku hauwezi ukafanya kampuni babe? Lakini Dwayne akamwambia ninajua ninachokifanya babe, na ninaenda kule ili tu nikawaonyeshe wazazi wako ni namna gani ninakujali wewe, na waone juhudi zangu juu yako, ili waweze kuapprove mahusiano yetu mimi na wewe, na itanichukua miaka 2 ili kila kitu kiende sawa kwa ajili ya kampuni yangu. Lakini pia kwa bahati nzuri pia ilikuwa imebaki miaka 2 Lucy ku graduate. So maana yake Lucy akigraduate na jamaa, kampuni itakuwa imekaa vizuri na ndoa hii hapa. Ndoa tunayo hatuna. Lucy alihuzunika sana kwamba mshikaji anaondoka, lakini alijua kabisa kwamba jamaa anachokifanya ni kwa ajili yao wao na future ya maisha yao. Na ile jioni bwana Dwayne akakusanya begi lake, akati Lucy yeye anapika chakula cha mwisho mwisho kwa mpenzi wake. Siku inayofuata bwana Dwayne akawa anasafiri kwenda makazi mapya, lakini Lucy hakuhisi kama anahitaji kumwacha jamaa aende, Ikabidi amkumbatie pale very tight na akamwambia kwamba nitakumisi sana. Dwayne naye akamkumbatia Lucy. Dwayne akamwambia baby, usijali, nitakuja mara kwa mara kuja kukutembelea. Wakakumbatiana tena kimwisho mwisho na bwana Dwayne akasema, na Lucy akajilazimishia kusmile pale ili Dwayne aone kwamba Lucy anatabasamu. Lakini Dwayne alivyoondoka, Lucy akashindwa kuvumilia, akaanza kulia vibaya. Lakini siku kadhaa baadaye, Lucy na Ling walikuwa wanafanya kazi kwa juhudi sana, kwa sababu walikuwa wameingia kwenye mashindano ya utengenezaji games, na wao walikuwa wana develop game, na walifanya kazi kwa juhudi sana kwa sababu walitaka kushika nafasi ya kwanza kwenye mashindano. Meanwhile, upande wa pili, bwana Dwayne naye akawa ameshafika kule na anakwenda kutembelea sehemu ambapo anataka kupanga kwa ajili ya ofisi yake. Na alivyopata moja akaanza kununua furnitures na kuanza kuziweka. Na baada ya hapo akaanza kufanya interview kwa watu ambao anataka kuwaajiri. Siku moja jioni bwana Dwayne alikuwa ametoka na marafiki zake wa kipindi hicho wakati wanasoma. Wameenda kupata zao dinner. Akawa amepigiwa pale bwana na Lucy. Akaonyesha marafiki zake, marafiki zake wakamcheka sana bwana, kwa sababu alivyokuwa anaongea na Lucy, wakamwambia mshikaji umechange sana siku hizi. Umekuwa sio wewe Dwayne uliokuwa na kaza kipindi kile. Na Sangyan naye alikuwepo pale bwana. Lakini Dwayne akamuomba Sangyan favor kwamba oya, wazazi wako wakiwepo nyumbani naomba uniambie ili nije, nataka nije niongee nao. Sangyan akakubali na akaorganize kikao, na siku inayofuata bwana Dwayne akaenda kuonana na wazazi wake Sangyan, akabeba mavyakula kibao ili unajua tena first impression. Wakati wanakula lunch sasa, na baadaye wakapata chai. Wakati wanaendelea kupata chai pale, bwana Dwayne akaanza kuongea na wazazi wake na Lucy, akaambia kwamba nimeanzisha biashara kwenye mji huu wa kwenu, na kwa nini nimeamua kuanzisha kampuni yangu hapa? Kwa sababu ninataka nije niseto na mtoto wenu hapa hapa ili asiwe mbali na ninyi, na lengo kubwa Asiishi kule ili familia ya Jeng wasije wakamsumbua, na ninajua atakuja kwenu mara kwa mara, so ndo maana nimeamua tuje tuishi hapa hapa. Lakini akawaelezea kwamba itachukua miaka 2 mimi kuset up kampuni yangu, lakini pia itachukua miaka 2 kwa Lucy kufanyaje, kumaliza chuo. So wakati anamaliza na mimi nitakuwa tayari niko fiti kabisa, so I'll take care of her. Na hapo wazazi wake Lucy wakawa wamefurahia sana, kwa sababu dogo anajituma na kweli ameamua kwa ajili ya mtoto wao. Na aliporudi nyumbani kwake akamvideo call Lucy. Lucy akamuuliza, baby, mbona leo una furaha sana? Mshikaji akaanza kumuelezea kwamba nimewaconvince wazazi wako vibaya mno na wazazi wako wamekubaliana na sisi, kitu kilichomfanya Lucy afurahi sana. Lakini Lucy akamwomba Dwayne kama anaweza kumtembelea mwisho wa mwezi, kwa sababu Lucy alishinda mashindano ya game na mwisho wa mwezi atapewa nini? Zawadi za ushindi, na hiyo zawadi itatolewa mbele ya chuo kizima na kutakuwa kuna mgeni rasmi ambaye chuo kimemweka kama surprise. Sasa natamani na mimi ni show off na mpenzi wangu. Dwayne alifurahia sana kwamba mpenzi wake ameweza kushinda hayo mashindano, lakini akamwambia kwamba sitoweza kuja kwa sababu ndo kwanza nimeanza biashara, kampuni yangu ndo imeanza huko. Sasa siwezi kuacha kwa sababu nitaharibu vitu huku na nina kazi nyingi sana. Lucy alipretend kama amemuelewa mshikaji, lakini moyoni alikuwa ameumizwa sana. Sasa finally ikawa imefika siku ya utoaji wa zawadi, na siku hiyo Dwayne akamsurprise Lucy kwa kuja kukaa naye karibu. Bwana, si mchezo. Lucy alifurahi sana na akamuuliza kwa nini umekuja, imekuwaje umekuja? Akamwambia kwamba nimekuwa invited kwenye hii event na sikutaka kukuambia ili nikusurprise, na nimekuja especially kwa ajili yako mpenzi wangu, nilitaka nikusurprise. Na Lucy alifurahi sana, akaanza kumrekebisha tai pale. Akati anamrekebisha tai, bwana Dwayne akamchumu. Huyu jamaa alikuwa anapenda sana kuchumiana huyu, alikuwa anamchumu kila sekunde hadi binti yetu Lucy akaona aibu mbele ya watu pale. Sasa host wa ile event akaanza kuzungumza pale na akasema sasa ni wakati wa kumkaribisha mgeni rasmi, na huyu mgeni rasmi wetu ni game developer wa mwaka huu. Yaani bwana Dwayne alikuwa ameshinda tuzo na yeye kabla ya hapo ya yeye kuwa developer bora wa mwaka ule kwa kutengeneza ile game kwenye kampuni yake. Na Lucy hakujua kama kile kitatokea, na ikawa surprise nyingine. Wakati jamaa anaongea pale anatoa speech yake, Lucy akawa anamrekodi pale. Lakini Lucy hakuweza kumrekodi kwa sababu kuna watu walisimama mbele yake wakawa na rekodi zaidi na wenyewe. Sasa wakati bwana Dwayne anaendelea kuongea akasema, jamani, hey, kaa chini nyewe wa mbele ili mpenzi wangu anirekodi. Ayayaya, watu walichekelea pale. Lucy alifurahi vibaya mno, lakini akawa anaona aibu kwa sababu kila mtu alikuwa anamwangalia pale. Na ilipofika muda wa Lucy kupata zawadi zake, Dwayne akamkabidhi na akawa very proud kwa mpenzi wake. Na baada ya hapo miaka 2 ikawa imepita na Lucy akawa amegraduate. Sasa siku hiyo walikuwa wameenda zao beach na marafiki zake na Rosie na rafiki zake wote wakina Ling. Lakini wakiwa beach bwana, boyfriend wake Rose akamwambia Lucy kwamba Lucy, naomba umpeleke Rosie chooni ili akapakwe makeup, tutapiga picha baadaye za kutosha. Lakini hapo tunagundua kwamba kumbe boyfriend wake na Rose ameplan kupropose siku hiyo, yani kumsurprise na pete ya uchumba. Na Lucy alivyotoka chooni na Rose akawa amemziba macho. Kumbe bwana anamziba macho na kuingia naye kwenye lile ua lililotengenezwa pale, limetengenezwa ua la moyo pale. Walivyoingia tu kwenye lile ua na kumwachia macho, Rose akakimbia na kutoka kwenye lile ua, kitu kilichomfanya Lucy awe surprised sana, ashangae ni nini na kumfanya aanze kuangalia angalia. Ili anageuka nyuma akamwona Dwayne akiwa ameshikilia bonge la ua na amepiga magoti. Na hapo ndipo Lucy akajua kabisa kwamba surprise haikuwa ya Rose, ilikuwa ni ya kwake yeye. How awesome is this? How beautiful is this? Guys, imagine wewe ndo unafanyiwa hivi na mpenzi wako. Lakini haikuwa hivyo tu, wazazi wake na Lucy pamoja na kaka yake walikuwepo na wenyewe ndo wakajitokeza muda huo, na muda ule ilikuwa ni furaha tu. Na hapo Lucy akamejua kabisa kwamba Dwayne amepata baraka zote kutoka kwa wazazi wake, na Dwayne akatoa pete na kumuomba Lucy amuoe, naomba uwe mke wangu. Lucy akakubali na kusema kwamba nimekubali kuolewa na wewe bwana Dwayne. Akamvalisha pete na alivyosimama wakaanza kuchumiana pale. Na hapa tunafika mwisho wa filamu yetu. Kama umeipenda filamu hii, tafadhali tunaomba utuandikie chini kwenye comment umeipenda kwa asilimia ngapi. Usisahau kusubscribe. Je, unapenda filamu za namna gani kuja kwenye chaneli yetu? Nawapenda sana mashabiki zangu sana, na endeleeni kufuatilia filamu zetu bila kusita.